Books. It is said that a book is a gift that you can open again and again. And the streets of Nairobi are not short of these gifts. On MSME Watch today, we zero into book selling business. Books can help you talk to anyone, and if unwell, they have a point on how to heal. For 2 years now, Daniel Okwaro has been selling books to Kenyans, and he knows the right spot to source them from.
Kwa hizi vitabu huwa zinaimportiwa na watu kadhaa. Sasa hawa watu wenye wana import huwa tunanunua kwao, zinakujanga saa bale. So huwa anapanga kwa bale kwa magunia fulani, so ukienda unanunua saa bale, ni kama mtumba yani. Yeah. Na watu tofauti huwa tunatoa kwa watu tofauti. Hao watu wakileta, kuna venye huwa wanatuambia mtu akileta stock mpya ana update, jua wako na namba zetu already. So mtu akileta nawaambia kuna vitabu mpya, kuna za watoto, novel za watu wakubwa, motivational. So inategemea unataka vitabu za aina gani.
For this business, the books have been classified under novel, motivational, and children books.
Beli inakuanga na vitabu 83, 85 na inategemea the price, inategemea unataka vitabu za aina gani. Kuna beli ya watoto, kuna hizo motivational na kuna hizi novel. So inategemea, like for now hizi vitabu za beli hizi za kawaida, hizi novel zinatoka 4500, but before that zilikuwa 300, zikakuja 3000 I mean, zikakuja zikapanda, sasa hizo tunanunua 4500 bale novel. As in ukitaka motivational inatoka around 7000 hapo hivyo. Yeah.
For the children books, the demand peaks during school holidays.
Watoto wakifunga ndio huenda sana juu sasa wazazi wanunulia kama wamekaa nyumbani wasikae idle ama kuwatch tu TV, wananunulia. Sometimes wanafanya vitu zingine and then sometimes wanasoma vitabu. So wakifunga ndio tunapata at least wazazi wananunua kwa wingi. Alafu then time yenye wanarudi shule wakifungua, kuna venye watoto wa shule wanarudia hapa wananunua kadhaa, ukienda nazo wenye wanapenda novels.
But for the grown-ups category, women dominate in purchasing books.
Watu wengi hununua, ma ladies ndio wanunua vitabu sana, hao ndio customer wetu wanatupromote sana.
In spite of the demand, the book-selling industry faces many challenges.
Kanjo pia sometimes sumbua, za kuja wakuambie ufunge, unafunga hata mwezi, ukishafunga hata mwezi, naona hiyo ni challenge, na pengine hapa unategemea hapo, so wewe utabaki hivyo, tangoja maybe mpaka siku yenye watawaambia mfungue. So hiyo unaona ni challenge, biashara yako imesimama, unakosa otherwise. So ya hiyo hata unaweza kuwa na depression, ushinde utafanya nini.
With technology evolving by the day and books going digital, businesses such as these that deal in hard copy are facing the heat.
Watu wengi wenye walikuwa client wetu wengi sasa wameelekea hiyo technology, wanasoma kwa, unakuta wanasoma kwa simu. Ukitaka kitabu fulani maybe ukimwambia price ana feel as hiyo price iko high, at least wacha niende nisome kwa simu. So kitu kama hiyo inatu affect. So hao watu wengi wana siku hizi wanasoma na simu, wenye walikuwa ma client zetu. Sasa unaona wame reduce. Kama tulikuwa maybe na client 10, watano wameenda juu wanasoma hiyo ebooks, tunabaki na watano. Sasa unaona wamepungua.
To add salt to injury, the sales of books have been going down due to harsh economic conditions facing many Kenyans. Also, the books are getting more expensive.
Ingine unaona saa zingine vitabu zinakuja zinapotea. So zikipotea, kuna time huwa zinapotea. So zikipotea una depend tu na zenye ziko, alafu unajua clients pia wanaona kitabu kama ni mzee hawasimami hapa, hazi attract. Unajua ukikuwa na mali safi, vitabu mpya huwa zina attract. But sasa zikipotea, ukibaki na hizo, hakuna venye watakuwa wanakuja kununua juu atapita hapa aone, ai, ile ni mzee, ile imechapa, so atapita tu. So akishapita umepoteza. Bei ilipanda juu ya taxation, as yao na import taxation yao ilikuja ikapanda, so ikabidi pia wapandishe to at least wapate kitu. Yeah.
Hiyo taxation ndio ilifanya zikapanda. But before that tulikuwa tunanunua cheap 3000. Ni siku hizi economy iko juu. Sasa hata watu wenye walikuwa wananunua vitabu siku hizi, hiyo pesa yenye angenunua kitabu maybe anaenda kununulia basic commodities, anaona akinunua kitabu ya so na maybe hana unga, so anafikiria anasema, "Ah, heri wacha niende ninunue unga, kitabu ni nitanunua siku ingine nikipata." Maybe hiyo siku ingine akipata na hana kitu kwa nyumba, so pia atafanya tu hivi. Unaona, sasa pia sisi inatu affect as in tangu tutoke tu kwa election, the business ya vitabu imekuwa chini kidogo, chini sana, wacha niseme chini sana, yeah. Juu watu wanakosa pesa, wakipata pesa wanataka kununua basic commodities.
J.K. Rowling said that if you don't like to read, then maybe you just haven't found the right book. But such small businesses are there to make sure that you find the right book for yourself, because reading actually is food for the mind. But the big question that majority of us need to ask ourselves is, first of all, have you as an individual spared time into reading? Maybe the times have changed and the edge of energy towards physical books is no longer there. Well, that notwithstanding, we still owe ourselves a debt of honor to invest in books, and such small businesses are making sure that that happens. Okip Kemboi, KTN News, Nairobi.
Yeah, the struggle.